Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Kamata huyo! Yuko wapi?
Mwizi!
Amepita wapi?
Mwizi!
Amepita wapi?
Mwizi!
Pita kwa kule juu.
Mwizi!
Funga upande wa kule.
Mwizi!
Mayowe yalisikika, mayowe ambayo yalisambaa kwa kasi ya ajabu usiku ule, kitendo ambacho kilipelekea wanakijiji waliokuwa wamelala wakaamka ili kumkimbiza mwizi huyo ambaye alionekana kukimbia kwa kasi ya ajabu kuokoa maisha yake. Mwizi huyo alifanikiwa kuruka vigingi mbalimbali, akakimbilia nje ya kijiji hicho, akatokomea na kuwaacha wanakijiji kwenye sintofahamu. Wanakijiji hao walijilaumu sana. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kumkamata mwizi yule ili wamwadabishe, lakini jambo hilo likawa limeenda kinyume na malengo yao. Mwizi aliwapotea. Baada ya mwizi yule kupotea, wanakijiji waliamua kurudi majumbani kwao kulala. Kesho yake asubuhi palipopambazuka, mwenyekiti wa kijiji akamtaka mjumbe wake apige mbiu ya kuitisha mkutano wa dharura. Dhumuni kuu la mkutano huo ni kujadili mustakabali wa matukio hayo ya wizi yaliyokuwa yakitokea mara kwa mara. Wakati mbiu hiyo ya mgambo inalia, upande wa pili alionekana kijana Zabron akihesabu fedha alizoiba usiku wa jana. Lakini kabla hajafikia tamati, akasikia sauti ya mama yake ikimuita chumbani kwake. Hivyo alisitisha zoezi hilo na akatii wito. Naam mama, niko hapa. Una nini mwanangu? Aliuliza mama Zabron huku akigeuka kwa tabu kumtazama kijana wake. Akakohoa mara tatu mfululizo. Punde akaendelea kusema, Zabron mwanangu, mama yako tayari nimeshajihakikishia umauti. Huna sababu za kuendelea kuiba mali za watu ili uokoe maisha yangu. Tafadhali na kuomba, achana na shughuli hiyo. Utakufa ungali kijana mwanangu. Sasa fanya kazi za kilimo ili upate fedha halali kwa ajili ya matumizi ya kawaida, kwani mama yako sio wa leo wala wa kesho. Sikia mbiu imelia, na hii ni kutokana na tukio lililotokea jana. Najua fika wewe ndiyo mhusika, hakuna mwizi mwingine hapa kijijini. Je, unajua huo mkutano watakuwekea ajenda gani? Za mwizi ni 40 Zabron. Hebu achana na kazi hiyo, haifai kabisa. Mama Zabron aliongeza kusema. Maneno hayo aliongea kwa sauti ya chini iliyojaa hofu na simanzi nzito ndani yake, kitendo ambacho kilimpelekea Zabron kudondosha machozi. Lakini yote kwa yote akakubaliana na matakwa ya mama yake ili apate kumridhisha kulingana na hali tete aliyonayo. Kamwe hapendi kumwona mama yake akikereka. Ah, sawa mama, nimekuelewa, Zabron alimjibu mama yake, kisha akarudi chumbani kwake kuendelea na zoezi lake la kuhesabu fedha alizoiba usiku wa jana kwenye duka la tajiri mmoja hapo kijijini almaarufu kwa jina la Mashaka. 1.5 milioni. Ah, pesa nyingi sana hizi. Mpambanaji haogopi wala maskini hachoki. Nitaendelea kuiba mpaka nitimize pesa ya kumsafirisha mama yangu akatibiwe hospitali ya kimataifa, Zabron alijisemea mara baada ya kupata idadi kamili ya pesa alizoiba siku hiyo. Furaha isiyo na kifani ilitawala moyoni mwake. Upesi akazikusanya, akazihifadhi kwenye mfuko mkubwa wa nylon, kisha akazifukia kwenye mfuko maalum aliyokuwa ameuandaa. Alipomaliza zoezi hilo, akatoka ndani. Nje akakutana uso kwa uso na baba yake ambaye ni mzee Mwanamalindi. Mzee huyo alikuwa ameloa umande asubuhi hiyo, huku uso wake ukionyesha kujaa hofu fulani. Baba, shikamoo. Kuna tatizo? Zabron akamuuliza baba yake, lakini mzee Mwanamalindi hakujibu. Aliingia ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwake, ambako huko alimtazama mkewe kwa macho ya huruma. Akajisonya sambamba na kuketi kando yake. Akashusha pumzi ndefu na kujiuliza, nimemkosea nini mimi Mungu? Mbona matatizo hayakauki? Maisha haya nitaishi mpaka lini? Maswali hayo alijiuliza mzee Mwanamalindi yaliambatana na machozi mepesi, huku kinywa chake nacho kisikauke kujisonya. Kitendo hicho kikamstua mkewe ambaye ni mama Zabron, ambako aligeuka na kumuuliza mumewe kipi kimemsibu. Lo, mke wangu, nahisi kama dunia imenitenga. Kila ninalolifanya haliendi sawa kabisa, mpaka muda mwingine najikuta na mkufuru Mungu kwa kunileta hapa duniani. Mzee Mwanamalindi alisema. Una maana gani? Akiwa na taharuki alihoji kwa mara nyingine tena mama Zabron, Lakini kabla mumewe hajamjibu, ghafla nje ya nyumba yake akasikia sauti ya mtu akibisha hodi. Subiri nikamsikilize kwanza huyu mtu, nakuja sasa hivi. Mzee Malindi aliondoka, alisema mzee Mwanamalindi, kisha akatii wito. Hofu na woga ulimjaa baada ya kufika nje, kwani alimkuta mzee Fungafunga ambaye ni mdeni wake, mtu ambaye anamdai fedha. Habari yako Mwanamalindi? Fungafunga alimsalimu mzee mwenzake. Kwa woga na hofu, mzee huyu akainamisha uso wake chini. Papo hapo swali likamjia kichwani. Ah, nitamweleza nini leo? Muda niliyomwahidi kumlipa pesa zake umewadia. Alipokwisha kujiuliza swali hilo, akaitikia salamu yake ile. Ni salama tu mzee mwenzangu, ingawa sio sana. Kwa nini? Bado mke wako hali ni tete? Ndiyo bwana, hata hivyo nafikiria kukopa pesa nyingine kwa mzee Malila ili niweze kumsafirisha kwenda mbali kidogo na hapa. Nimeambiwa kuna mtaalamu mmoja hivi anaweza kunisaidia. Sawa, lakini yote kwa yote, leo nataka pesa yangu na sio ngonjera tena. Mzee Fungafunga alimjibu huku akiwa amekasirika pasipo mfano. Mwanamalindi akastuka kumwona mzee mwenzake akiwa katika hali hiyo. Moyoni akajua kabisa siku hiyo mzee Fungafunga amekuja tofauti kabisa. Hivyo akajikuta hajui lipi la kufanya, kwa sababu pesa ndani hakuwa nazo na wala hakujua kama usiku wa jana kijana wake kaiba pesa nyingi ambazo angeweza kulipa deni hilo na nyingine zikabaki. Mzee mwenzangu, bado sijapata pesa yako. Nimekwama, tafadhali njoo kesho, uhakika upo. Niko chini ya miguu yako tafadhali. Alijitetea kwa mara nyingine tena mzee Mwanamalindi, na wala hakuwa mzito kumpigia magoti mzee Fungafunga ili tu kumridhisha kile anachokisema. Lakini mzee huyo katu hakutaka kumwelewa mzee Mwanamalindi. Akacheka kwa dharau sambamba na kuchomoa kibiriti ndani ya mfuko wa koti lake. Akachomoa na sigara na kisha kuipachika katika kinywa chake. Sikia wewe maskini, ulikuja kwa mikono miwili kuomba msaada, lakini malipo unanisumbua kulipa. Umenizungusha we. Hivi umenizungusha mara ngapi? Au huna nia ya kunilipa? Akafyatua njiti, akaiwasha sigara yake, kisha akaendelea kusema, Mzee Mwanamalindi, hakuna asiyekuwa na matatizo. Sasa basi, nakupa dakika 5 tu unipe pesa zangu, la sivyo nachoma kibanda chako hiki. Akamaliza kwa kicheko cha madaha sambamba na kupuliza moshi wa sigara mara mbili mfululizo. Maneno hayo yalimstua mzee Mwanamalindi. Kwa hofu akashusha pumzi ndefu huku akitafakari kipi cha kufanya, sababu pesa hakuwa nayo, na mzee Fungafunga alisimama kidete kudai pesa zake. Nimekuelewa mzee mwenzangu, ngoja nikuletee, mzee Mwanamalindi alisema, na kisha kuingia ndani huku akiwa mnyonge mithili ya kifaranga kilichonyeshewa na mvua. Moyoni mzee huyo alipania kuchukua uamuzi mgumu zaidi, kwani aliona dunia imemtenga. Akaingia chumbani kwa Zabron, akakata kamba aliyokuwa akitundukia nguo kijana wake, kisha akajinyonga. Mbali na kujiona kama dunia imemtenga, lakini pia mzee huyo aliona hana mbinu nyingine ya kujinusuru mbele ya mzee Fungafunga, mzee asiye na masihara kabisa, hata chembe pale anapodai chake. Muda ulisonga, mzee Fungafunga akimsubiri mzee Mwanamalindi amletee pesa yake. Baada ya kukatika takriban nusu saa, mzee huyo akaingiwa na imani haba. Moyoni akadhania kwamba mzee huyo kamtoroka kupitia mlango wa uani, na hivyo aliamua kuchoma nyumba moto. Ikiwa ndani ya nyumba hiyo mzee Mwanamalindi ambaye tayari marehemu pamoja na mkewe ambaye ni mgonjwa asiyejiweza, wote walikuwa ndani. Hali hiyo tata ilimpelekea mama huyo kushindwa kupiga mayowe kabisa, na hivyo hali ya moto ikakatisha uhai wake. Jasho la mtu siku zote haliliwi. Akianza kwa kicheko, mzee Fungafunga alisema maneno hayo, kisha akaondoka mahali hapo, huku nyuma akiacha moto ukitambaa kwenye nyumba kwa kasi ya ajabu. Punde baada ya mzee huyo kutokomea, kijana Zabron naye alikuwa njiani kurudi nyumbani baada ya kutoka kijiweni kusikiliza watu wanazungumziaji wizi uliofanyika usiku wa jana, ikiwa yeye mwenyewe ndiye mwizi.
Moshi mzito ulioambatana na kipupo cha aina yake ulipaa angani kwa kasi ya hali ya juu, ikiwa muda huo kijana Zabron naye akizidi kuzipiga hatua kurudi nyumbani hata asijue kipi kinachoendelea. Nyumba ilizidi kupamba moto. Punde Zabron akastuka kuona moshi mkali mweusi ukitanda angani. Hofu zaidi ikamjaa baada ya kugundua moshi ule ukitokea nyumbani kwao. Upesi akatimua mbio ili ajue kipi kinachoendelea. Alipofika hakuamini kile alichokiona. Alipigwa na butwaa baada ya kukuta moto ukiishia, huku fito zilizoungua nazo zikidondoka chini. Alipagawa, alipasa sauti kumwita mama yake na baba yake, lakini harufu ya miili ya wazazi wake iliyoungua ilimfanya Zabron kuamini kuwa mama yake kaungulia ndani, kwani alijua fika kwa hali aliyokuwa nayo mama yake kamwe asingeweza kujinasua kwenye moto huo. Alilia kwa uchungu, akajiuliza wapi alipo baba yake. Wakati anajiuliza swali hilo, miguu yake ilionyesha kukosa nguvu. Msongo wa mawazo wa kifo hicho cha mama yake ulimfanya apoteze fahamu bila kutambua kuwa si mama yake tu aliyefariki, bali hata baba yake pia. Wakati tukio hilo la Zabron kupoteza fahamu linatokea, ghafla alionekana mzee Maboso akitokea shamba. Mzee huyo ni jirani ya marehemu mzee Mwanamalindi. Alistushwa na kile alichokiona. Maboso akastaajabu sana kuona nyumba ya mzee mwenzake ikiwa imeteketea kwa moto, lakini pia akapigwa na bumbuazi baada ya kusikia harufu ya kuungua kwa mwili. Haraka sana akatupa jembe na panga chini, akasogea jirani zaidi ili aangalie kama kapona mtu, hasa hasa mama yake Zabron ambaye alimfahamu fika mama huyo hajiwezi. Lakini kabla hajasogelea zaidi, akamwona Zabron chini akiwa amepoteza fahamu. Ah, hii ni zaidi ya balaa, ndani ya nafsi yake akajisemea, sambamba na kusitisha safari yake ya kwenda kujua kama kuna mtu kapona kwenye ajali hiyo ya moto. Zabron, Zabron, amka Zabron, Zabron amka, kwani kuna nini kimetokea? Huku akimtikisa Zabron, mzee huyo alipata sauti kusema maneno hayo, lakini muda huo akagundua kuwa Zabron amepoteza fahamu. Hakika Maboso akazidi kuchachawa, kijasho chembamba kikauvagaa mwili wake. Akashusha pumzi ndefu chini. Wakati huo akaendelea kuzipiga hatua za polepole mpaka mahali ilipoteketea nyumba. Alisikitika sana baada ya kuona mwili wa mama Zabron ukiwa umeungua. Alipotazama upande wa pili, akauona mwili wa rafiki yake kipenzi, jirani yake, mzee Mwanamalindi, nao ukiwa hivyo hivyo umeteketea. Akahisi mwili kusisimka, ni kama wazimu ulitaka kumpanda mara baada ya kushuhudia vifo hivyo vibaya vilivyowapata jirani zake. Huku akiwa haamini kile kilichotokea, akatazama kulia na kushoto. Ghafla akapata wazo, akatimua mbio za kizee kuelekea kwa mwenyekiti wa kijiji kutoa taarifa juu ya maafa hayo. Alipofika hakumkuta mwenyekiti, ila alimkuta mkewe, naye alikuwa akijiandaa kwenda kisimani. Mkewe mwenyekiti alipomwona mzee Maboso akimjia himahima, alisimama kwa mshangao kabisa, akamuuliza, vipi, kwema huko? Hapana, sio kwema kabisa, si wema, alijibu mzee Maboso huku akihema haraka haraka. Ina maana jina la mwanangu hulijui mpaka unitaje jina langu? Hebu tengua kauli hiyo halafu ueleze kinachokusibu. Sawa, samahani sana. Yote kwa yote, mwenyekiti nimemkuta? Hapana, kaenda kukagua mashamba yake, ila muda sio mrefu atarudi. Si unajua leo kuna kikao? Kwani kulikoni mzee Maboso? La, hii ni balaa kabisa. Mzee Mwanamalindi na mkewe wamefariki kwa ajali ya moto. Mungu wangu we, imekuwaje sasa jamani? Mke wa mwenyekiti aliuliza huku akisikitika. Mzee Maboso akashusha pumzi ndefu, kisha akamjibu, do, we acha tu, ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Zabron naye amepoteza fahamu, yaani hata sijui kitu gani kimepita kwenye familia ile. Sawa, acha mimi nikamwambie mjumbe apige mbiu ya msiba, aliongeza kusema mzee Maboso.
Na mara moja akaelekea kwa mjumbe kumpa taarifa. Alimkuta mjumbe akitengeneza basikeli yake. Baada ya salamu, akamwelekeza kila kitu kilichojiri hapo kijijini. Mjumbe alimtazama Maboso kwa jicho la husda, kisha akasema, kwa hiyo nikishatoa taarifa wewe unafaidika nini? Una maana gani sasa? Mbona sikuelewi? Akistushwa na maneno hayo makali aliyoyasema mjumbe, mzee Maboso alimuuliza. Lakini mjumbe hakujibu. Zaidi aliacha zoezi lake la kutengeneza baskeli akaingia ndani. Punde akatoka na mbiu mkononi mwake, akaitupa mbele ya mzee Maboso, kisha akasema, mbiu hiyo hapo, tangaza mwenyewe. Toka zamani mimi na mzee Mwanamalindi ni maadui, kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu mimi, kwani hata nikitoa taarifa atapona? Afe tu, hana faida yoyote hapa kijijini. Wamekufa manabii, sembuse yeye. Mjumbe aliongeza kusema. Aliongea kwa hasira. Punde akaendelea na kazi yake ya kutengeneza baskeli, hata asijali msiba huo mzito. Mzee Maboso akaona hakuna haja ya kubembeleza, akaondoka zake. Ila kabla hajafika mbali, mara ghafla nyumbani kwa mjumbe akaja mzee Fungafunga. Mzee huyo akacheka sana, kisha akasema, mzee mwenzangu, wewe ni mwanaume na una msimamo wa kiume. Ah, kwa nini bwana? Mjumbe alihoji. Kukataa kupiga mbiu hapo uko sawa kabisa na nakupongeza kwa hilo. Mwanamalindi hafai abadani kabisa, mzee Fungafunga alijibu. Maneno hayo aliyaongea kwa furaha kubwa sana. Mjumbe akafurahi sana kupata ujiko kwa mzee Fungafunga, na wala asijue kwamba Fungafunga ndiyo mhusika mkuu wa tukio la mauaji ya mzee Mwanamalindi pamoja na mkewe. Kikao cha viongozi wa kijiji kilifanyika siku hiyo. Waliopata taarifa ya msiba huo walifika na ambao hawakupata hawakufika. Mazishi yalifanywa na wanakijiji wachache sana siku hiyo. Hakuna aliyekuwa na taarifa halisi kuhusu msiba huo, lakini pia mjumbe wala mwenyekiti hawakufika msibani. Jambo hilo lilimhuzunisha sana mzee Maboso. Akajiaminisha kuwa huenda vifo hivyo ukawepo mkono wa mtu. Wakati mzee Maboso akiwaza swala hilo, upande wa pili Zabron naye aliamini kama vile ambavyo mzee Maboso alikuwa akiamini. Baada ya msiba, mzee Maboso akamtaka Zabron aishi nyumbani kwake ili kupiga ubaya sana katika maisha yake. Jambo hilo liliweza kumfanya asitishe zoezi la kuendelea kuiba, kwani aliyekuwa akifanya aibe ameshapoteza maisha. Licha ya kuamua kuacha zoezi hilo, ndani ya moyo wake kuna kitu alipania kukifanya mbadala. Roho ilimuuma sana. Aliona hatolizika endapo kama kitu hicho hatokitekeleza. Wazazi wangu wamekufa kikatili sana, hivyo nitahakikisha kila siku iendayo kwa Mungu nyumba moja inateketea kwa moto mpaka kijiji chote hichi kiwe jangwa, aliweka nadhiri kijana Zabron. Maneno hayo alijisemea kwa uchungu ndani ya nafsi yake. Chozi halikusita kutiririka kunako mboni za macho yake. Akaona uamuzi wa kuchoma nyumba kila siku iendayo kwa Mungu ni uamuzi mzuri na sahihi pia. Uamuzi huo hakutaka kufanya pasipo kumshirikisha mzee Maboso, ambaye upande wake alimchukulia kama ndugu. Mzee huyo naye aliposikia nadhiri hiyo akamsifu sana kwa kuamua kuchukua uamuzi wa kiume. Akachia tabasamu bashasha, kisha akasema, safi Zabron, uko sahihi. Samaki mmoja akioza wote wameoza. Ukweli nina mashaka na uongozi wa juu kwenye kijiji hichi, hususan juu ya suala hili la kuuawa kwa wazazi wako. Mimi niko nyuma yako kijana wangu. Kesho nitakupa mzizi utautafuna, na hiyo ni dawa ambayo itakufanya upotee katika mazingira yoyote pindi utakaponuia maneno hayo, na hiyo nitakwambia hapo kesho. Natamani na naamini lengo lako litatimia Zabron, na hakika Mbuyuni yote itageuka jangwa. Zabron akatabasamu, tabasamu ambalo lilionekana usoni mwake kupitia mwanga hafifu wa koroboi ambacho ni kibatari. Baada ya tabasamu hilo akajibu, nitashukuru sana mzee wangu, na mimi sitakuangusha. Nitachoma nyumba moja baada ya nyingine usiku usiojulikana. Vile vile mtu yoyote yule atakayejaribu kunifuatilia, basi kichwa chake kitakuwa halali yangu. Naam Zabron, Jasiri haogopi, aliunga mkono mzee Maboso. Kisha akamtaka Zabron atie unga kwenye maji walioinjika jikoni, wasonge ugali wale ili kesho wagange yajayo. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.